Sawa, tunazungumza hapa na mchambuzi wa masuala ya kimichezo Idi Kidedea Ulama kuhusiana na golikipa mpya wa klabu ya Simba Jefferson Luis. Tupo hapa kwa ajili ya kupata mawili mitatu kutoka kwake, lakini pia jana tulishuhudia utambulisho wa Luis Miquissone. Atuambie pia anakwenda kuongeza kitu gani katika kikosi cha Simba. Ulama Idi Kidedea, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mungu.
Uko poa?
Tuko vizuri kabisa na leo tumepata neema ya mvua katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah kwamba siku iko vizuri na mimi niko vizuri, nashukuru Mungu.
Safari hii bana, wekundu wa Msimbazi Simba sio mlete mzungu tena, ni mlete Mbrazil. Nyanda mwingine huyu amesinya kandarasi ya miaka miwili. Unazungumziaje usajili huu ambao pengine ulikuwa ni wa muhimu sana kwenye kikosi cha Simba?
Kwanza kabisa ni usajili ambao kumchukua mlinda mlango ambaye kutoka katika bara lingine kuja kukopa na mazingira ya kwetu, na ni usajili mzuri kwa Simba kwa sababu tumeona katika miaka hivi karibuni Simba katika upande wa goalkeeper tukizungumzia Aishi Salum Manula Beno ambaye ameondoka na Aishi kwa msimu ambao amemalizika alikuwa katika majeraha hapa na pale. Kwa hiyo kulikuwa na ulazima wa Simba kuchukua mlinda mlango mwenye kariba ambaye ataweza kucheza michuano ya kimataifa. Na kwa Simba kwangu mimi naweza nikasema si kitu kigeni kuwa na walinda milango bora, kwa sababu ukizungumzia Simba hata miaka ya nyuma wamekuwa na walinda milango bora, wamekuwa na faida ya kupata magolikipa bora. Miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na walinda milango bora toka miaka 80 unakuja miaka 90, miaka 2000 na mpaka hivi sasa ni Simba Sports Club. Kwa hiyo of course kwa usajili ambao wameufanya, kwanza utawasaidia kuelekea katika michuano ya kimataifa, lakini pili tunasema unapochukua goalkeeper kutoka nje ya bara letu la Afrika kuja kukuwepo na mazingira kwetu inakuwa kama ni gambling fulani hivi, lakini yote kwa yote nafikiri ni mlinda mlango mzuri, hata wasaidia Simba katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia kutoa msaada kwa mlinda mlango ambaye ametumika kwa muda mrefu sana Aishi Salum Manula.
Ndio.
Kwa hiyo yote kwa yote kwa Simba nafikiri wamefanya kitu kizuri kuweza kuhakikisha kwamba wanapata goalkeeper ambaye atakuwa sambamba na Aishi Salum Manula pamoja na bwana mdogo Ali Saleh.
Ndio.
Ulama, ongezeko lake kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika kipindi hiki kifupi, unadhani kuna changamoto ambayo atakwenda kukutana nayo kabla ya ligi kuweza kuanza?
Tukizungumzia goalkeeper, si ndio?
Naam.
Changamoto haikosi, changamoto haikosi, na unajua unapotoka kufanya kazi sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima unakutana na ile changamoto ya kwanza kabisa kuweza kukopa yale mazingira, lakini pili, unajua mazingira huwa yanakuwa na matawi yake, yale mazingira unayakopi kwa tafsiri ipi? Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo utakutana nayo, na siku zote tunasema wakati mwingine mpira wa mguu ukiujua basi umeujua, lakini mazingira yanamata sana. Mfano tukichukulia kwa wenzetu ambao wamekuwa ukizungumzia mchezo wa mpira wa miguu, unapocheza katika mazingira ya joto tofauti sana na unapocheza katika mazingira ya baridi. Unapocheza katika mazingira ya baridi unakuwa na vitu ambavyo vinahitajika na vingine ambavyo havihitajiki, tofauti na unapocheza katika mazingira ya joto. Kwa hiyo kwa mgeni ambaye anakuja Simba, lazima kutakuwa na ile changamoto ya kuweza kuwa mazingira na hatimaye kuweza kutulia na wana Simba kuweza kufahamu kwamba wamepata kitu ambacho kitakuja kuipa manufaa Simba katika michuano ya kimataifa, lakini katika mashindano mengine tukizungumzia NBC Premier League.
Kwa ubora ambao alikuwa nao Aishi Salum Manula na ambao ameuonyesha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na kufanikiwa kufika mpaka nafasi ya kwanza kwa maana ya mlinda mlango nambari 1 wa Taifa Stars. Pengine mlinda mlango huyu mpya ambaye anaingia anakwenda kuongeza changamoto gani kwenye eneo la goalkeeping kwenye kikosi cha Simba?
Kuna vitu viwili, unakuwa mnawania namba ya kucheza sehemu moja, lazima kuna ile jitihada ambayo inahitajika kwa mmoja au kwa mwingine, kama unataka kuendelea kuwa bora na kama unataka kuendelea kucheza. Kwa hiyo kwa Aishi katika miaka miwili mitatu tunasema alijihakikishia namba moja ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia tu sio Simba peke yake.
Ndio.
Umeona hata katika zile selection ya timu ya taifa amekuwa yeye ndio Tanzania One. Kwa hiyo Aishi anapata changamoto, tunasema mbadala ambaye amekuja tunasema anakuja kuleta ushindani katika milingoti mitatu ya Simba. Kwa hiyo Aishi Manula atakuwa anajua fika kwamba huyu ambaye amekuja of course atakuwa ni mtu ambaye atakuwa na uwezo labda pengine kuliko yeye ama kama yeye. Kwa hiyo ili waweze kucheza, nafikiri ile jitihada sasa ya kila goalkeeper kuweza kumshawishi mwalimu aweze kutumika, nafikiri itakuwa ndio inaongeza ubora wa walinda milango hao wa Simba katika msimu unaokuja.
Kwa namna ambavyo Simba ilivyo sasa hivi, jana wamemuongeza au wamemrejesha nyumbani Luis Miquissone, unadhani kutakuwa kuna challenge kubwa kwa baadhi ya nyota kupata nafasi katika kikosi cha Simba, ukizingatia Miquissone wanafahamu ubora wao?
Kuongezeka kwa Luis Jose Miquissone, ameondoka Simba, alikuwa katika ubora mkubwa sana. Ameenda Al Ahly ya pale Misri, mashetani wekundu hao wa jiji la Cairo. Tumeona jinsi ambavyo alikuwa na struggle kuweza kupata namba. Tunasema wenzetu ndio yale ambayo tunazungumzia mazingira. Kuweza kukopa mazingira moja kwa moja kuingia katika mfumo inakuwa ni ngumu wakati mwingine. Wana Simba na wapenda soka wote wa Tanzania, sidhani kama mtu ambaye alikuwa anaamini Miquissone anatoka Simba anakwenda kuingia atakosa namba katika kikosi cha Al Ahly kutokana na performance yake, lakini ameenda kule amestruggle kupata nafasi na hatimaye tumeona makubaliano kwa pande zote mbili, ameondoka sasa anarudi Simba. Kwangu mimi ni miongoni mwa wachezaji wazuri, bado umri unamruhusu sana Miquissone, lakini pia ni mchezaji ambaye anakuja tayari alishatengeneza kuyazoea yale mazingira ndani ya mpira wa Tanzania, lakini ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwa Simba wanaongeza kitu zaidi kwa kumpata Luis Jose Miquissone, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakuja moja kwa moja direct, yani wanakuja wanaingia kwenye kikosi cha Simba moja kwa moja. Hatuwezi kujua pengine mwalimu Robertinho atakuja na falsafa ipi, lakini kwa Miquissone kwa Simba ni mchezaji muhimu na ni mchezaji ambaye tayari alikuwa na kitu, na hata alipotoka Al Ahly kwenda katika kikosi kingine tena huko alikuwa bado na performance nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi sina doubt kabisa na Luis Jose Miquissone.
Matumaini makubwa ya wengi kwenye usajili wa dirisha hili ambao wamefanya wekundu wa Msimbazi Simba ni kuona ushindani unakuwa mkubwa sana kwa msimu ujao. Hapana shaka tuiweke ile tafsiri ya kwamba sasa Simba wanakwenda kupata kile kikosi kipana tulikuwa tunakisema.
Unajua kilichokuwa kinakosekana Simba ni wachezaji ambao wanaweza kucompete katika michuano ya kimataifa. Wachezaji ambao Simba hawakufanya vibaya sana katika msimu uliopita, kuisha robo finali Champions League, na lakini pia tukiangalia katika ligi ya ndani performance ya wachezaji haikuwa mbaya sana, lakini kile ambacho kilikuwa kinaumiza Simba ambacho wamefocus zaidi kufika katika hatua ya robo finali katika michuano ya ligi ya mabingwa, na wameona weakness ya baadhi ya wachezaji ambao wanaweza wakapambana na vilabu vingine katika bara la Afrika katika ngazi hiyo ya vilabu ngazi kubwa katika bara la Afrika. Nafikiri hilo ambalo ndio lilikuwa limewachagiza Simba, na hata ukiangalia usajili ambao wamefanya unaona wamechukua wachezaji ambao asilimia kubwa wamecheza kama sio Confederation ama ligi ya mabingwa Afrika. Hawa wanaweza compete na vilabu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikicheza michuano hii mara kwa mara au mfululizo tunaweza kusema. Kuzungumzia hao wachezaji wanaweza wakacheza kwa compete na Wydad na Raja Casablanca, Al Ahly, Zamalek, Pyramid na timu zingine ambazo zimekuwa na ubora kutokana na wachezaji wenye kaliba ya hawa wachezaji ambao Simba wamewachukua msimu.
Kide
Ulamaa, jana bana kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezaji gani amekuvutia kwa upande wa Young Africans hawa ambao ni ingizo jipya na hukutarajia performance yake?
Jana wala siku ya wananchi, kwanza ningependa kusema kitu kimoja. Unajua siku ya sikukuu watu wote huwa wanapendeza.
Jana ilikuwa ni sikukuu.
Watu wameoga na wamevaa vizuri.
Siku ya sikukuu watu wote wanapendeza, na ndio maana wanaambiwa siku ya sikukuu bwana usichague mchumba. Kwa sababu watu wanakuwa wamependeza, wote wamependeza. Lakini actually tukiangalia mchezo wa jana kati ya Yanga na Kaizer, wachezaji ambao walikuwa wamenivutia, tukimzungumzia Maxi Mpia Nzengeli ambaye ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Yanga alafu hakuwa na ile room kubwa ya kuzungumzwa sana.
Kelele nyingi.
Hakuwa na kelele nyingi. Huyu kuna kitu jana amekionyesha katika ule mchezo wa jana kwa dakika 45 ambazo amecheza, lakini uhalisia ndio alikuwa nao Maxi Nzengeli. Tukija kwa Kudu, Makudubela ni mchezaji ambaye pengine alikuwa na watu walikuwa wanataka kuona ule uhalisia wake kutokana na maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa na vitu kama hivyo toka Afrika Kusini. Lakini jana tumeweka matarajio kwamba labda pengine wana Yanga wanatarajia kitu fulani kutoka kwake. Jana performance yake ilikuwa ya kuchezea mpira, lakini si hatari sana, naweza nikasema namna hiyo. Kwa hiyo jana yao Atula mlinzi wa kulia ambaye alicheza jana, Maxi Mpia Nzengeli ambaye jana pia amecheza tumemuona, lakini pili Gift Fred mlinzi wa kati. Hao ni wachezaji watatu ambao jana walinivutia sana kwenye kikosi cha Yanga.
Wakati tunamalizia Kidedea, tuambie hamu yako kubwa ukizingatia na kile ulichokiona kwa Young Africans, hiki ambacho unakiona kwenye usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba. Azam jana wamecheza mchezo wa kirafiki na wamefanikiwa kupata matokeo ya ushindi dhidi ya US Monastir. Hamu yako kama mtangazaji wa kandanda kuiona ligi inarejea iko namna gani?
Kwa matayarisho ya timu zote mbili, matayarisho yao yanatisha na Jana US Monastir wamepigwa na Azam FC mabao 2-1. Lakini pia tukiwazungumzia Simba, tukiwazungumzia Yanga, jinsi ambavyo wanajiandaa na chuma ambavyo wameleta, ligi itakuwa ngumu. Ligi itakuwa ngumu sana. Lakini tusiwache Singida Singida Fountain Gate. Na wao wamesajili.
Yes.
Kwa hiyo hivi vilabu vinne vimesajili wachezaji kutoka nje wenye kariba ya kuweza kupambana. Kwa hiyo kwangu mimi natarajia ni ligi ambayo itakuwa na ushindani, ligi ambayo itakuwa na tunasema na ubora, ule ubora wetu Afrika, ligi namba 5 Afrika utaendelea. Na nafikiri tutarajia hivyo. Na watangazaji, nafikiri ndio tunanoa makoa. Sasa hivi bwana, unajua niko likizo kama wiki moja mbili hivi, najaribu kuangalia
Unanoa koo tu.
Basi sawa Kidedea. Tukushukuru sana Kidedea.
kuangalia kwamba
Jogoo huyo inabidi tumfanyie mpango wa weekend.
bwana. Unajua ndio maana nimesema hapa hapo ndio nilikuwa nimemweka, nilikuwa nataka nikijue hii kodi iwe vizuri vizuri kidogo.
Weekend hii Kidedea.
Ah, shukrani sana Kidedea.